Karibu mtazamaji, mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Huenda taifa likashuhudia mgomo mwingine wa madaktari iwapo serikali haitaafikia mkataba wa makubaliano na madaktari kwenye siku 16 zijazo. Muungano wa kutetea maslahi ya madaktari humu nchini KMPDU sasa unalaumu baadhi ya maafisa serikalini kwa kuhujumu shughuli nzima ya kuajiri madaktari ambao walihitimu nchini. Cecilia Wakesho na mengi zaidi.
Baada ya kuongeza kwa siku 14 makataa ya siku 60 ya kuafikia mkataba wa makubaliano yaliyokamilika tarehe 12 mwezi huu, muungano wa kutetea maslahi ya madaktari nchini KMPDU sasa umetoa siku 16 zaidi kwa serikali kutoa mwelekeo, la sivyo wasusie tena kazi.
Every now and then there are different parties that come in. So far we've negotiated with nearly 9 to 11 different teams. Each one, county secretaries, chief officers, county public service boards, the ministry, and it's the same issues over and over and over that we had talked about during the strike.
Kuanzia kesho tumepeana siku 16. Na hizo siku 16 zikiisha, sisi hatutakuwa tena na nia ya kupeana kurefusha zaidi.
Mahangaiko ya madaktari hao waliogoma kwa siku 100 mfululizo yakidhihiri kwenye stakabadhi hii inayoonyesha kwamba ni kaunti za Elgeyo Marakwet, Nandi, Makueni na Tana River pekee ambazo zimelipa mishahara na marupurupu yote ya miezi 5 madaktari hao walipokuwa wamegoma.
And of course my team joins here.
Wakipongeza uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa baraza la magavana Josphat Nanok. Aidha, madaktari hao wamekosoa hatua ya serikali ya kutia saini ya kuagiza madaktari kutoka taifa la Cuba, wakikariri madaktari 1400 wapo nchini ambao licha ya kuhitimu hawana ajira.
So we are also appealing to the Council of Governors that in the next one week, and with the Ministry of Health, that instead of going to Cuba and Tanzania signing MOUs, we can sit down in the next one week so that we discuss serious HR challenges and HR shortages.
Wakalimbikiza lawama kwa baadhi ya maafisa wa Wizara ya Afya wanaodaiwa kufuja fedha za umma.
Sasa huko Ministry of Health wao wakipewa pesa ya madaktari walipe school fees, wanapanua midomo kubwa, wanakula, wanameza, wanamaliza.
Unapata Ministry of Health pesa yenye wamepewa ya training vile umesema 250 million inapotea. Pesa ya madaktari wa kulipa interns 2.7 billion cannot be accounted for because watu hawalipwi na ile proof, hakuna payslip.
Kesi iliyowasilishwa na madaktari mahakamani kupinga hatua ya serikali ya kutaka kuajiri madaktari kutoka taifa la Tanzania ikitarajiwa kusikizwa mwezi ujao. Madaktari wamesisitiza kwamba